Hello, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu. Pia msiache kubonyeza neno subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kujionea video zote kila ambapo nitakuwa nina post. Kwa hiyo please subscribe. Na leo ninawaletea somo lingine ambalo nitaeleza jinsi ya kufanya kwa wale watu ambao hedhi imegoma, yaani wamechelewa kuona siku zao au zinakuja kwa kusumbua, yaani inatoka mwezi huu inatoka, mwezi ujao inaruka. Na hii ndo dawa naenda kuelezea jinsi ya kufanya ili kuziweka siku zako vizuri na hedhi iweze kutoka kwa wakati. Kwa hiyo leo nitaenda kuelezea dawa hii. Kwa hiyo tusikilize kwa makini ili tuweze kupata tiba kwa wale ambao wenye hili tatizo. Kwa tuanze tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho wa somo hili. Karibuni sana wapenzi. Kama wewe ni miongoni mwa watu wenye tatizo hili, hata usijipe stress. Mahitaji utakayotakiwa kuwa nayo kwa ajili ya kutengeneza dawa hii, hitaji la kwanza ni kitunguu maji. Utakiwa kuwa na kitunguu maji kimoja kikubwa. Pia utahitajika uwe na limao moja kubwa. Kama ni madogo chukua mawili, la kama ni kubwa limao moja linatosha. Hitaji la tatu utatakiwa kuwa na maji nusu lita. So utapima maji kiasi kinachohitajika ni nusu lita. So utachukua maji yako nusu lita na hivyo vitu vingine nilivyokuelekeza hapo, ndipo utakapoanza kutengeneza dawa hii. Namna ya kuiandaa, utachukua kitunguu maji chako hicho kimoja kikubwa, kisha utakikatakata vidogo vidogo. Utakichukua kitunguu maji chako utakichanganya na yale maji nusu lita. Utachukua yale maji nusu lita, utaweka vitunguu vyako ulivyokatakata, kisha utaweka jikoni na utakichemsha kwa muda wa dakika 5. Hakikisha kinachemka vizuri, kinachanganyika vizuri na yale maji, kisha utaepua, utaacha pembeni ipoe. Acha pembeni mpaka itakapopoa kabisa, utachuja na utaweka katika glasi yako yale maji ya kitunguu maji. Kisha ukishayachuja yale maji yako ya kitunguu maji, utayachukua na utachanganya na limao. Lile limao lako moja utachukua, utalikata, utaminyia katika ile juisi ya kitunguu. Limao moja, nikwambia kama limao ni kubwa utatumia moja linatosha, kama ni madogo tumia mawili. So utachukua limao lako utakata na utakamulia kwenye ile juisi ya kitunguu uliyoitayarisha tayari. Baada ya hapo dawa yako itakuwa ipo tayari kwa matumizi. Kwa ajili ya kuongeza ladha kwenye dawa yako unaweza ukaweka asali nusu kijiko, ukakoroga kwenye dawa yako ukaweza kuitumia ikawa at least na ladha nzuri. Dawa hii utaitumia kunywa asubuhi na usiku kwa muda wa siku 5. Kwa ndani ya siku 5 utakuwa ukiamka asubuhi unakunywa hii dawa na usiku kabla ya kulala unakunywa hii juisi. Itakusaidia kufanya hedhi yako ifunguke. Yaani ndani ya hizo siku 5 lazima utaanza kuona hedhi ikitoka, lazima bleed itaanza kutoka. Hata kama ilikuwa imegoma kwa muda gani, lazima tu itaanza kutoka. Hii ni dawa ambayo ipo effective sana na inafanya kazi kwa muda mfupi. Kwa hiyo tumia hii dawa kwa wewe mwenye tatizo la hedhi inayogoma au inachelewa kutoka, tumia hii dawa. Ndani ya siku 5 lazima utakuwa umeona matokeo, lazima hedhi itatoka. Na kama umetumia siku 5 ukaona bado hedhi imegoma haitoki, hapo itabidi uende hospitali, maana lazima utakuwa na tatizo la mvurugiko wa hormone, yani hormone imbalance. Kwa hiyo itabidi tu uende hospitali kwa hizo siku 5 kama period hujaiona. So hiyo nilivyokuelekeza ndio namna ya kutengeneza juisi hii itakaweza kukusaidia kufungua hedhi yako na ikatoka vizuri bila matatizo yoyote. Karibuni sana kwenye chaneli yetu, msiache kusubscribe kwa ajili ya masomo mengine yatakayofuata. Karibuni sana.